Habari kila mmoja, bila shaka mnaendelea poa. Yeah, amazing day, amazing moment. Sasa leo nataka nizungumze baadhi ya dalili na sifa ambazo ukizihisi au ukiziona, basi mtu uliye naye karibu yako kuna uwezekano mkubwa akawa ni narcissist, sociopath au ni psychopath. Hizi ni aiba zenye utata katika changamoto za kisaikolojia. Hizi nilizozitaja ni miongoni mwa changamoto za kisaikolojia ambazo zina madhara makubwa kwa watu wengine. Yaani watu wenye haiba au sifa za kinarcissistic na sociopath na psychopath ni watu ambao wanaumiza watu wengine. Ukiwa karibu na mtu kama huyu, huwezi kuwa huru kwenye maisha yako, huwezi kushamili, huwezi kuwa mtu yule ambaye ungetamani kuwa katika maisha yako. Na usisahau, psychopath ni mtu yule ambaye ni katili. Yaani yeye mara nyingi ni mtu wa kuleta maumivu zaidi, anatabilika kidogo. Ni mtu ambaye anafanya ukatili zaidi, ndio psychopath. Ukisikia amechinja, amekata kidole, amepiga mpaka mtu jicho limepasuka, these are psychopath. Alafu kuna sociopath. Sociopath hao ni kwa nje kwenye jamii anaweza kaa anakuchekea, lakini ndani anakufanyia vitu vibaya vya ovyo. Yaani anakuwa mtu namna hiyo, anakuchezea, anakuchekea ili akutumie. Lakini narcissist anakuwa anakufanya, anakushusha wewe au anakutumia wewe kama chombo cha kumfanya ajisikie vizuri. Narcissist ni watu ambao wako obsessed, yani wamejawa na kutaka kuonekana vizuri na hataki mtu mwingine yoyote ashine, ni yeye tu. That is narcissist. Sasa sifa ya kwanza, ukiona anakufanyia gaslighting, yaani ukiona uko na mtu ambaye kila wakati anakufanya ujiulize, hivi uliona sawa? Ulichosikia ulisikia vizuri? Kumbukumbu zako ziko sawa? Uko na mtu hatari. Yaani kuna jambo lilitokea kabisa, wewe unakumbuka kabisa kilikuwa hivi, aliweka yeye ndo aliweka pale ulimuona, afu baadaye anakuambia sio mimi niliyeweka pale, wewe ndio uliyeweka. Kwa unaanza kuhoji akili yako, hivi mimi na kumbukumbu zangu ziko sawa kweli? Hiyo ni gaslighting hiyo. Hiyo ni dalili moja kubwa sana na ina madhara makubwa sana ya kisaikolojia, hata ya kibiolojia. Nafanya hata watu wengi ambao wanakaa na hawa watu wanaanza kupoteza kumbukumbu kwa sababu wamekuwa gaslighted kwa muda mrefu. Sifa nyingine ni watu ambao wanakuwa na tabia ya kubadilisha kile ulichokisema, wanabadilisha maneno. Mara nyingi waga nasema, wao ukisema A, wao wanasema Z. Unaweza ukawa umeongea neno zuri tu kwa ajili ya kumtia moyo, au labda mnajadiliana, ukaongea neno kwa ajili ya kumjenga, alafu akakwambia umemtukana au akakwambia umemdharau. Lakini kiuhalisia ulioongea, hata ungekuwa umeyarekodi hapa, yalikuwa ni maneno mazuri, ni maneno ya kawaida ya kuongea kawaida na mtu ambaye unamjali na kumpenda, lakini ana twist yale maneno. Yote ni kukuchanganya akili yako ujisikie vibaya. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu, wanakuwa na tabia ya kukulaumu sana. Narcissistic people wanapenda kukulaumu, kulaumu mtu, kulaumu watu wengine, na wanakuwa wanafanya sana kitu kinaitwa projection. Kwa unakuta inawezekana kuna mambo ambayo ni yeye anayeyafanya, ni makosa yake au anayawaza yeye kwenye akili yake, alafu anakuambia wewe ndio umefanya, wewe ndio umesababisha. Always anakublame, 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 anakublame always. Sifa ya nne, wanachokifanya, anaweza akawa anakupiga ngumi, anakukanyaga, alafu anakuambia bahati mbaya, huko anatabasamu, anacheka. Au wewe hujanielewa, wewe uko sensitive sana wewe, unielewi, you don't understand me. Lakini anakuumiza kwa makusudi, yani anakupiga, mtu anakupiga ngumi, anakuumiza, anakudhalilisha, alafu anakuambia hukunielewa, wakati amekudhalilisha kwa makusudi kabisa. Anasema ni masiara, anasema ni utani, yani anakupiga na anafanya hivyo kwa kurudia. Unajua mtu anaweza akawa akakufanyia jambo au akaongea neno mahali fulani likakuumiza, unapoongea naye kama kweli hakuwa amekusudia, ataomba radhi na atajirekebisha. Lakini kwa narcissist, yeye hata ukimwambia au psychopath au sociopath, atajirudia, atarudia tena, yani mnakuwa kwenye mchezo ule ule. Kwa hiyo huku anakuchekea kama anatabasamu, anafanya masiara kama utani, lakini huku anakuumiza. Kingine ni watu ambao ukiwaambia jambo lako zuri unataka kulifanya, yani wanalipuuza. Ah, okay sawa. Kwa hiyo they don't care about your success, hawajali mafanikio yako. Yani au anaweza asitoe comment yoyote. Una mpango wako mzuri kwamba Wiki hii bwana niko na challenge, tuko na challenge. Okay, kwa hiyo sasa ndo ina faida gani? They don't care about your health. Hawajali uwe na afya, hawajali upone, hawajali they don't care about you. Wao wanachojali, wanajali kuhusu wewe kwao tu. So ukiona mtu ambaye mara zote kwa kuendelea hawajali kuhusu mafanikio yako, hawajali kuhusu mambo yako mazuri unaoyasema na kuwashare nao, hatari kubwa, inawezekana unadili na narcissist. They don't care. Umeelewa? Kingine, wanakufanya ujisikie hatia kwa kusema hapana. Unajisikia hatia kwa kusema hapana. Ushawahi kuona uko na marafiki au wapenzi au ndugu au bosi whatever, yani unaogopa kumwambia hapana. Yani kuna wakati inawezekana wewe mara zote huwa mara nyingi unamwambia ndio, unaitikia, lakini imefika mahali umeona kabisa kwa jambo hili hapana, na una sababu za msingi. Ndivyo unavyojiona, uko huru kusema hapana, lakini unajisikia hatia. Yani unaona kabisa ni kama yeye anakufanya ujisikie hatia kusema hapana. Yani kwa kifupi, haheshimu mipaka yako. They don't respect your boundaries. Ukimwambia leo siko vizuri, anakwambia okay, shauri yako, kwa hiyo uko vizuri. Kwa hiyo yani anakufanya, yani badala ya kutambua okay sawa, kwa hiyo basi siku ukiwa sawa uniambie, hakwambii hivyo. Anakufanya ujisikie hatia kwa kuweka mipaka, kwa kusema leo hapana. Sio kwamba umemkataa yeye, wewe ni kwamba tu umeelezea hisia zako kwa wakati huo, hauko tayari kufanya hilo jambo kwa sababu una jambo jingine au kuna namna hujisikii sawa. Lakini moja kwa moja ana conclude kwamba ukisema hapana ina maana humtaki, hautaki, hausikilizi, au una kiburi, kwa anakufanya ujisikie hatia kwa kusema kwako hapana. Sifa nyingine, ni watu wenye tabia ya wamejawa kupita kiasi, hali ya kutaka kutawala, kudhibiti, kuwatawala watu wengine. So popote walipo, kama ukiwa naye kwenye mahusiano mtu kama huyu, kama ni marafiki, unakuta kuna namna anakupossess. Mimi nishakuwa nao hata wengine viongozi wangu wa kiroho. Nilikuwa na viongozi wangu wa kiroho au spiritual leaders. Mwingine alikuwa ni mchungaji wangu kanisani nilikuwa. Yaani yeye alikuwa ni kama Mungu. Kwanza kumuendea tu kuongea naye, hata kama unaenda kuongea naye jambo zuri lazima ufunge na kuomba. Na ukienda ukiongea naye unatetemeka. Sio kama unaelewa? Yaani hauko huru kuongea naye. Alafu kuna namna fulani alikuwa na control ya hali ya juu, ana utawala wa hali ya juu. Yaani kiasi kwamba ninapokuwa naye, unapokuwa naye karibu, naona napoteza ule ubinadamu wangu, ile hali ya kuwa na uhiari. Mpaka nikaa najiuliza mbona kwenye dini tunafundishwa tuwe huru hata kwenda kwa Mungu. Yaani hata ujiulize maswali mara mbili, lakini kwenda kwa binadamu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, unaanza kujiuliza mara mbili mbili. Ni watu ambao wanapenda utawala, kucontrol, kupossess. Alafu mbaya zaidi sasa, wanalitengeneza tatizo la kisaikolojia kwa wale watu ambao wanawatawala, victim wale. Kuna tatizo linaitwa Stockholm Syndrome. Stockholm Syndrome ni tatizo ambalo yule mtu ambaye ametekwa mateka ana fall in love, anampenda mtu aliyemteka, mtekaji. So umeelewa? Yani falling in love or love the people who take you hostage. Yani mtu amekuteka mateka, alafu tunasema unampenda. Wakati huyo mtu anakutesa, anakuonea, anakutumikisha, anakutawala na visivyo, lakini you fall in love. That is Stockholm Syndrome. Lakini kingine, wanakuwa na tabia ya kubadilisha mada. Wanapenda sana kukwepesha mada. Yani kama umjui narcissist, inawezekana una hoja yako moja kabisa na ni ya wazi kabisa, ulitaka uongee naye labda akiri tu kwamba amekosea, aombe labda radhi yaishe, mnaweza mkakesha mnajadiliana, alafu mwisho wa siku itaonekana wewe ndio mkorofi, wewe ndio mbaya, kwa sababu ataongea mada 20. Yaani wakati umepeleka jambo moja tu, nilikusikia unaongea na mtu fulani, katika namna ulivyoongea au kuna message nimeona sio nzuri, atabadilisha mada badala ya kudili ile kwamba kweli nilikuwa naongea na fulani, ilikuwa ni 1 2 3, anaanza kukwambia kwa nini wewe unanifuatilia siku hizi, maana uniamini. Anahamisha mada kutoka kwamba kwenye message kwenda tunafuatiliwa na tunafuatiliana kwenda uniamini. So kwa nini wanakwepa mada, wanabadilisha mada? Lengo ni kukwepa uwajibikaji. Hawako tayari kuwajibika, yani hawataki kujiona, kuona ukweli wao kwamba wamekosea. Na dawa yao hawa ni kuwaletea ukweli mbele yao, yani ule ukweli kuna namna hawezi kuukwepa ule, lakini At the same time kwa kufanya hivyo unapoteza energy yako. Na ndio maana moja ya dawa ni kuondoka tu polepole, kuondoka zako. Okay, so wa watu wakikwepa ule ukweli, kwanza unawapa dawa yao mbele yao, unamrudisha kwenye mada, zunguka kote, mada hii hapa, jibu hapa, yani mpaka ajione yeye mwenyewe pale hawezi kukimbia. Lakini hiyo ni njia ya chini, kwa sababu at the end of the day inakudrain hata wewe. Njia ya kudumu ni kuepukana nao to these people. Kingine, anakufanya ujione hautoshi, unajiona hautoshi kuwafurahisha. Yani ushakuona unakaa na mtu ambaye anakufanya usijikubali, yani anakufanya ujifanye ujione kwamba hakuna unachoweza kufanya kumtosheleza, na unajaribu kufanya kila kitu, kila kitu unachokifanya anahamisha goli, anahamisha goli. At the end of the day unajiona wewe ni mtu, kama ni mwanamke unajiona ni mwanamke wa ovyo kuliko wote duniani, kama wewe ni mwanaume unajiona ni mwanaume wa ovyo kuliko wote duniani. Anahamisha mada, Anakufanya ujione utoshi, mpaka inakupelekea hali ya kutokujikubali. Na watu wengi ambao wamepitia kuwa karibu na watu wa namna hii kwa muda mrefu, watu wana sifa ya unyanyasaji wa namna hiyo kisaikolojia, basi wanakuwa wamepoteza hali ya kujiamini. Lakini kumbuka kwamba hupaswi kumruhusu mtu mwingine akuathiri vile unavyojiona na kuitambua thamani yako. Anza kuitambua thamani yako. Usikubali kujiona hatia, ujione utoshi kwa sababu ya mtu mwingine. Si unaelewa? Thamani yako ni ya juu sana, watu ni wajanja. Inawezekana labda mnataka kuanza mahusiano na mtu, alafu labda unaweka mipaka, hem tufahamiane kidogo, tayari ushamuona anaanza kukutengenezea namna ujisikie maumivu, anaanza kuwa karibu na watu wengine ili waumie. Yaani anataka kuishusha thamani yako. Sikiliza, mtu anayekupenda na kukuthamini hawezi kufanya namna yoyote ujisikie mnyonge au kuishusha thamani yako. Huyo ni manipulator huyo. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe ndiye ambaye unawajibika kuruhusu mtu mwingine akufanye ujione huna thamani au kuilinda thamani yako. Kingine anakufanya unakuwa ujielewi nafasi yako ni ipi, kwa sababu anabadilika badilika. Kuna wakati kama anacheka, kuna wakati anafanya kitu fulani kizuri, kuna wakati kabadilika kama simba, kuna wakati adui anakuwa adui, yani kuna wakati visasi, yani ujielewi. Hiyo ni dalili. Ukijua hivyo, jambo la kwanza tambua thamani yako. Hii ni kitu cha muhimu sana. Unapokuwa na watu wa namna hii, wanakufanya upoteze hali ya kuitambua thamani yako. Unaanza kujiona mnyonge, unaanza kujiona ambaye huwezi, unaanza kujiona ni wewe huna thamani, hakuna unachoweza kufanya, hakuna anaweza kukukubali, hakuna mahusiano unaweza kuyajenga. Beba thamani yako, jenga thamani yako. Lakini kingine, usiwape nafasi ya kukutumia. Usiwape nafasi ya kukutumia. Ni watu ambao hawajui thamani yako, kwa hiyo wanakutumia tu, they don't love you. They just using you as a tool. Don't give them that chance. Usiwape hiyo nafasi. Si umeelewa? Kingine, jifunze kuandika ukweli wako. Andika matukio, kama ulisema kitu fulani, rekodi, ili atakavyo kugaslight, atakavyobadilisha lawama, uende ukakumbuke, ukaangalie ukweli ni huu, uthibitisho ni huu hapa. Hata bila kumwambia yeye, unaiambia akili yako ili kuilinda akili yako kwamba usiingie katika mtego wa kupoteza thamani kwenye ubongo wako kwa sababu ya mtu mwingine ambaye anafanya makusudi kukuchanganya akili yako. Lakini kingine, endelea kuufanya ukweli wako, endelea kufanya yale mambo unayoyapenda, endelea kuufunua ukweli wako. Si unaelewa? Endelea na maisha yako, usibadilike kwa sababu yake. Kingine, don't play their game, yani usicheze mchezo wao. Nasi ni mjanja sana, anakupiga ili na wewe umpige. Si umeelewa? Kama nipo kwenye mahusiano, ataanza kuwa na watu wengine huku ili na wewe uanze kuwa na watu wengine. Ananuna ili na wewe unune. Yani lengo ni nini? Anataka wewe uwe kama yeye. Ukianza tu kucheza mchezo wake, na maana yeye amefanikiwa. Na ndio maana narcissist unakuta akianza vurugu na wewe ukijibu zile vurugu, unakuta yeye ndo anakuwa wa kwanza kubadilika na kuwa mtu mzuri, ili usimtambue, kumbe ni mchezo wake huo. Lakini kingine, jambo la umuhimu sana, jiondoe katika mikono yao kimya kimya. Hiyo ndo final. Yaani kuwa mahali ambako huhitajiki, mahali ambako unatumiwa tu na kuumizwa ni maamuzi yako. Mtu ambaye anaitambua thamani yake hawezi kukaa mahali ambako hahitajiwi. Nenda au kaa mahali ambako watu wana furaha, watu ambao wana celebrate uwepo wako, wanafurahia uwepo wako. They are happy for your presence being there. Si unaelewa? Programu ya uponyaji inaenda kukurejeshea nguvu yako ya ndani, sauti yako na utambulisho wako uliokuwa umeufunika kwa sababu ya maumivu na hali ya kukataliwa na kujikataa wewe mwenyewe. Tarehe 1 mwezi wa 9 tunaanza program ya uponyaji kwa awamu nyingine.
Wewe ambaye uko tayari kujiunga na program, karibu sana.